Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake katika Qur'ani tukufu. Leo tunaendelea katika darsa ya 8 katika Suratul Anbiya aya ya 69. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qulna ya naru, tukasema kuambia moto, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na mwenye amani juu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi assalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, qulna ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman, kuwa baridi, wa salaman, na mwenye amani, yani baridi isiyoumiza, ala Ibrahim, juu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Labda utajiuliza kwa hikma gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitumia mpaka akasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, na asingetosheka labda kwa qulna ya naru kuni bardan bas mpaka hapo akasimama. Hikma baadhi ya maulama wanaitoa wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala lau angesema qulna ya naru kuni bardan, tumesema ewe moto kuwa baridi, basi moto ungelikuwa baridi, baridi ambayo inapelekea mtu kuumia, baridi iliyokuwa sio salama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka Nabiiullah Ibrahim alayhi salam apate baridi iliyokuwa salama, sio baridi yenye kuumiza. Kwa hiyo ndio maana akasema qulna ya naru, tukasema ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, baridi yenye kuleta amani isiyoumiza, ala Ibrahim. Labda pia unaweza ukajiuliza kwa hikma gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, na asingetosheka kwa kusema qulna ya naru kuni bardan wa salaman tu. Maulama wanasema lau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala angesema qulna ya naru kuni bardan wa salaman, basi moto tangia siku hizo mpaka hii leo usingeunguza, kwa sababu ungelikuwa baridi na salama. Lakini Allah kataka usimuunguze Nabii Allah Ibrahim alayhi salam tu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qulna ya naru, akauamrisha moto wake kuni bardan wa salaman, kuwa baridi, wa salaman, na mwenye amani, ala Ibrahim, juu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Huu ni ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare, kucomment. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.